Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wanaendelea kuumwa meno, wanapatwa na matatizo ya meno na wakati kila siku huwa tunapiga mswaki? Tatizo ni nini? Leo napenda tujibu swali hilo na vile vile tuandae solution rahisi ya kuitumia hapo nyumbani ili tuweze kuepukana kabisa na tatizo la ugonjwa wa meno. Kitu kikubwa kinachosababisha tunaendelea kupatwa na matatizo ya meno ni madawa ya meno tunayotumia. Dawa nyingi za meno tunazozitumia majumbani kwetu hazina ule uwezo wa kulinda meno yetu, hazina kabisa. Ndiyo maana tunaendelea kuumwa, meno yanaendelea kutoboka, meno yanaendelea kutoa damu na matatizo mbalimbali ya meno. Lakini leo nataka tutengeneze dawa rahisi hapo nyumbani kwa kutumia vitu vinne hivi unavyoviona hapa mbele yako. Na hakika ukivitumia vizuri hautoweza kuugua hata siku moja tatizo la meno. Ili kuweza kujitengenezea dawa ya meno nyumbani kwako, unahitaji kuvipata vitu hivi unavyoviona hapa. Unahitaji kuwa na chumvi ya mawe, unahitaji kuwa na karafuu. Wengi hatufahamu karafuu, inaonekana kama hivyo. Lakini vile vile tunahitaji kuwa na pilipili manga. Nadhani unaweza kuiona kwa ukaribu pilipili manga jinsi inaonekana. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, tunahitaji kuwa na unga wa bicarbonate of soda, au wengi tumezoea kusema baking soda. Hii hapa sio baking powder, baking soda. Hivi vitu vinne ndio vinakwenda kutengeneza dawa inayofanya kazi kwa 100% kung'arisha meno yako na kulinda meno yako kutokana na shambulio lolote ambalo ungeweza kulipata. Jinsi gani sasa unatakiwa kuiandaa hii dawa hapo nyumbani? Kwanza, hii bicarbonate of soda inatakiwa iwe nyingi kidogo, alafu hivi vitu vingine vinatakiwa kuwa kwa uchache uchache, nikiwa na maana viwe vichache. Sasa naenda kuchukua chombo, alafu nitachanganya mchanganyiko huu, alafu tutaenda kutengeneza hiyo dawa. Chombo chetu kiko tayari. Sasa chukua hii baking soda vijiko viwili, chukua pilipili manga kijiko kimoja, chukua karafuu kijiko kimoja, chukua chumvi ya mawe kijiko kimoja. Sasa tusage huu mchanganyiko wetu hapo. Baada ya kusaga, dawa yetu inaonekana kama hivyo. Hiyo hapo ndio dawa ya meno inayofanya kazi kwa 100% ambayo unaitengeneza wewe hapo nyumbani kwako. Baada ya kuiandaa, sasa jinsi ya kuitumia, utafanya hivi. Utachukua mswaki wako, halafu loweka kwenye maji, kwa sababu kumbuka hii ni poda, haiwezi kushika tu kwenye mswaki. Kwa hiyo loweka kwenye maji kwanza, halafu chukua hii dawa kidogo uweka kwenye mswaki wako hapo. Nadhani unaweza kuona kuwa imeshika sasa vizuri.
Baada ya hapa sasa, swaki kama unavyoswaki kawaida. Piga mswaki wako kawaida, fanya hivi kutwa mara mbili, nikiwa na maana asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Tumia tu ndio iwe dawa yako ya meno hapo nyumbani. Kama una shida yoyote ya meno utaona tatizo limekwisha kabisa. Na kama unasumbuliwa na meno, nikiwa na maana jino linauma kwa muda huo, unachotakiwa kufanya ni kuchukua maji safi. Chukua maji safi kidogo, halafu chukua hii dawa kiasi kidogo, weka kwenye haya maji, koroga vizuri, halafu sukutua. Sukutua tu, sukutua mpaka haya maji yatakapoisha. Baada ya dakika 10 tangu umesukutua, tatizo hilo la jino kuuma litakuwa limekwisha kabisa. Ni dawa hakika na inafanya kazi kwa 100%. Kwa hiyo zingatia tu jinsi ya kuiandaa hii dawa kama nilivyokuelekeza, na itumie tu hapo nyumbani kwako, utaona matokeo. Kama tatizo unasumbuliwa na meno labda ni ya njano, unasumbuliwa na harufu mbaya mdomoni, hiyo karafuu tumeweka inasababisha kinywa kinakuwa kina harufu nzuri sana. Lakini unasumbuliwa na tatizo na fizi kutoa damu, hiyo chumvi tuliyoweka inasaidia kuboresha afya ya fizi. Una shida meno yako yana ukungu ukungu, yanakuwa na weusi weusi fulani, hiyo baking soda tuliyoweka huko ndani ndio ina kazi ya kwenda kung'arisha kabisa meno. Kwa hiyo hii dawa ni salama kabisa, safi na inafanya kazi kwa 100% kwenye ishu ya meno. Kwa hiyo itumie kama tiba mbadala. Badala ya kutumia hizi dawa za madukani, unaweza ukatumia dawa hii hapa, na kwa uwezo wa Mungu tatizo la meno litakuwa kwako historia kabisa. Lakini inawezekana kuwa inakuwa ni ngumu, huwezi ukawa unatembea na huu unga wakati wote. Unachoweza ukakifanya, unaweza ukawa unatumia hizi dawa zingine ambazo tuko nazo kawaida, lakini jitahidi angalau mara 3 kwa wiki unakuwa unatumia huu mchanganyiko. Tumia mchanganyiko huu mara 3 kwa wiki, matokeo bora utayaona na hautojuta kabisa kutumia hii dawa, kwa sababu tatizo la meno kwenye maisha yako litabaki kuwa historia. Lakini nikumbushe kitu kimoja cha mwisho. Wengi tunafeli kwenye kupiga mswaki. Mtu anashika mswaki kama hivi hivi. Jamani, mswaki unapopiga mswaki haubrashi choo au haubrashi viatu, ushike mswaki hivi. Mswaki ushikwe na vidole vitatu au viwili ili uwe free kuweza kuutumia. Ukishika kama hivi ndio wewe mwenyewe unatengeneza tatizo la unasugua fizi mpaka zinatoa damu, unaweka ubovu wewe mwenyewe kwenye mwili wako. Kwa hiyo usishike kwa nguvu kama hivi, hapana, shika kwa vidole viwili au vitatu. Na mswaki usipige muda mrefu. Kuna watu wanapiga mswaki hadi nusu saa, sio sawa. Ukizidi sana dakika 5, lakini mara nyingi iwe dakika 3 tu. Dakika 3 sukutua vizuri basi. Na ukiwa unatumia hii dawa huna haja ya kupiga mswaki mara 2 kwa siku. Unapiga mswaki mara moja tu, utaona kila kitu kimekaa vizuri kabisa. Na kwa wale ambao huwa wanapenda kupiga mswaki jioni, kuna mwingine anasema mimi nimeshazoea kupiga mswaki jioni. Ukiwa unatumia hii dawa jioni usipige mswaki, ila weka kidogo kwenye maji, sio lazima yawe mengi kama haya. Weka maji tu kiasi fulani, halafu sukutua. Bas, sukutua tu, utakuwa uko safe kabisa. Kitu cha mwisho lakini sio kwa umuhimu, unavokuwa unataka uwe na afya njema ya meno, epuka sana vitu vya sukari. Vitu vyenye sukari nyingi epuka sana kuvitumia. Lakini kuna wakati mwingine vitu vyenye sukari haviepukiki kutokana na mazingira ambayo tupo. Basi jitahidi baada ya kutumia vitu vya sukari, sukutua mdomo wako kwa kutumia maji safi na salama. Ukishasukutua ile sukari yote itaondoka kwenye meno na meno yako yatabaki salama. Kinachosumbua mara nyingi ni kwamba Ile sukari ikibaki mle ndio inawavutia wale bakteria wanaoozesha meno waweze kuja mapema. Ndio maana unakuta watoto wanayekula sana vitu vyenye sukari wanasumbuliwa sana na matatizo ya meno. Mpaka hapa nafikiri umejifunza kitu kutoka hapa Topten TV. Nafikiri hujatoka bure leo. Itumie hii dawa, itakusaidia. Lakini inawezekana wewe kuitengeneza hapo nyumbani unashindwa. Unatamani kuipata kutoka kwangu, unatamani mimi nikutengenezee, basi usisite. Unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza ukanitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.